Habari za muda huu mwanafamilia na mwanamichezo bwana. Yes, natambua utakuwa uko poa kabisa ama utakuwa uko salama. So tuko hapa bwana kuhabarisha ama kupatia habari zinazoendelea juu ya Clement Mzize. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Clement Mzize bwana amepatwa na majeraha ama ana injury ya muda mrefu sana sasa hivi inafika mpaka miezi 8 kama sio miezi 9. Sasa Clement bwana yeye mwenyewe amewaaga mashabiki zake ama amewaaga wanayanga katika swala lake ile bwana la injury. Clement kama Clement bwana ameamua kuvunja mkataba wake na Yanga kwa sababu sasa hivi bwana Clement hana anachokifanya. Tunatambua kwamba kwa ana muda mrefu sana sasa hivi hajaingia ama hajagusa pitch tangu mwaka jana. Sasa hivi Clement yeye bwana amekata tamaa ama amefikia mwisho, ameona sasa hivi kilichobaki ni kuvunja mkataba na Yanga na sasa hivi ni heri apumzishe ama apumzike kwenye swala la soka. So mambo yako mengi sana na mambo yamekuwa yapo ya moto, na sasa hivi bwana kila mmoja anazungumza swala lake kuhusu swala la Clement Mzize bwana kuachana na Yanga ama kuvunja mkataba na Yanga kutokana na swala lake la injury. Sasa kabla sija kukwambia ni vitu gani ambavyo Clement ameviongea ama ni sababu gani muhimu ambazo Clement mwenyewe ameorodhesha katika swala hilo bwana la kuvunja mkataba, basi kama hujajiunga na mimi bwana na kama hujajiunga na familia hii bwana ya Bongo Side, basi jiunge na familia hii bwana kwa kusubscribe hapo, comment, share na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na wa kwanza bwana kupata habari za michezo kama hizi. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa sasa hivi Yanga iko kwenye moto ama ipo kwenye fainali ambayo inaenda kucheza leo hii. Kwa hiyo Yanga bwana hawajatoa kauli rasmi vile vile, lakini bwana mwenyewe Clement Mzize ameongelea kuhusu swala hilo la kuaga ama la kuondoka Yanga, kwa sababu sasa hivi bwana mambo ya injury yamekuwa yakimuumiza sana kiasi kwamba amekata tamaa ama moyo umemvunjika. Na tunatambua kwamba kwa bwana hili swala la injury linaumiza wachezaji wengi sana, kwa sababu tunatambua hata wakina Bajaber vile vile na wao kule Simba walipata maumivu, lakini tulimuona katika kombe la Muungano hivi juzi kati tu, na huenda leo pia akacheza fainali. Kwa hiyo watu wengi wamemwambia Clement Mzize kwamba asikate tamaa kwa sababu bado mapema, vile vile ana wakati ama ana muda mrefu sana, ukizingatia umri wake bado ni mdogo, kwa sababu swala la injury bwana ni swala la kawaida tu kwa mchezaji. Kwa hiyo unaweza ukapata injury ukakaa mwaka mzima, msimu mzima, au ukakaa karibia miaka 3 na 4. Ukizingatia sasa hivi bwana vile vile Yanga wanasumbuliwa na injury ya Jobu, lakini vile vile Jobu pia mwenyewe bwana ana msimu mzima ambao yeye atakaa nje. Kwa hiyo baadhi ya watu wamwambia tu mfano Jobu, kwa nini na yeye hajakata tamaa? Kwa hiyo Mzize kama Mzize bwana tunatambua ni talent sana, ana kipaji kikubwa sana cha mpira, ukizingatia yeye bwana umri wake pia bado ni mdogo. Kwa hiyo asikate tamaa, anatakiwa aombe Mungu na watu wanazidi kumwombea Mungu ama mashabiki zake wanamwombea kila siku ili ifike stage afikie malengo yake na apone haraka. Kwa hiyo tunatambua pia bwana Mzize kwamba kwa alikuwa anatakiwa na Wydad, lakini mambo yalikuwa mengi sana. Yanga wenyewe walimshikilia mchezaji wao kwa sababu alikuwa ni mzuri na waliamini atawasaidia katika timu yao katika mashindano yote ambayo wanashiriki Yanga, lakini kwa bahati mbaya bwana system Clement Mzize imefikia tamati ama imefikia stage mpaka amekata tamaa. Kwa hiyo mambo yako mengi vile vile, na baadhi ya watu na wadau wameongelea kuhusu swala hilo, lakini Mzize kama Mzize mwenyewe bwana anaona kama vile ana nuksi, ukizingatia bwana dili kubwa lilikataliwa na Wydad, kwa hiyo akatarajia pia ataendelea kusafa ama ataendelea kusurvive katika maisha yake ya mpira ama maisha yake ya soka, kiasi kwamba atafikia stage kubwa zaidi ya ile pale ambayo itakuwa anatakiwa yeye na Wydad. Kwa hiyo bwana Mzize wakati wake ni mgumu sasa hivi, na tukumbuke tu kwamba alipelekwa South Africa. Unajua baada ya kuumia mara ya kwanza ile mwaka jana, hapa katikati alikuja akapona, na baada ya kupona watu wakatarajia Clement Mzize atarudi tena uwanjani na kukiwasha kama hapo zamani, lakini kwa bahati mbaya bwana akapata tena majeraha mengine ambayo alimpelekea akapelekwa kufanyiwa upasuaji huko South Africa. So tunasubiria tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea ama ni maneno gani ambayo watu ama Yanga wenyewe watafunguka zaidi na msemaji wao, lakini sasa hivi maombi makubwa ni kwa Clement Mzize kwa sababu wameshakata tamaa na hakuna kitu kibaya katika maisha kama kukata tamaa, ukizingatia yeye ni mchezaji, alafu mchezaji anapokaa benchi bwana na kiwango kinashuka, japokuwa watu wengi pia wanazungumzia hivyo kwamba kwa huenda hata akirudi asirudi na makali kama aliyokuwa nayo mwanzo. Vile vile bwana kocha wake bwana amesema stili tu anamuhitaji, hata kama yeye atakuwa amekata tamaa, lakini ikitokea amepona basi anamuhitaji katika kikosi chake, kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye bora.
Na mchezaji ambaye alionyesha na kila mtu alimuona. So aache kukata tamaa na aache kuongea maneno mabaya, kwa sababu anapokata yeye tamaa na baadhi ya mashabiki ama baadhi ya watu pia anakatisha tamaa, kwa sababu bwana, tunatambua kwamba kuna watu wanamuombea apone leo kesho. Sasa ikiwa mtu unamuombea mtu alafu yeye mwenyewe amejikatia tamaa, inaonekana kwamba kwa hata wewe pia unamuombea, tamaa pia inakukata, kwa sababu huwezi kumuombea mtu ambaye mwenyewe hajiombei. So mambo yapo kama hivyo sasa hivi, na vile vile bwana, tukumbushane tu kwamba kwa dabi inachezwa leo kati ya Simba na Yanga, fainali ya Muungano Cup huko Zanzibar. So tusubirie mambo gani yatatokea ama kitu gani kitaendelea baada ya dabi. Vile vile tunajua kwamba kwa baada ya dabi bwana kutakuwa na mechi tarehe 3, vile vile ni dabi nyingine ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo mambo yako mengi sana sasa hivi. Kaa karibu yangu, kaa karibu na mimi ili nizidi kukuhabarisha habari zote ambazo zinazotokea katika Bongo hii. Na vile vile bwana, kama hujajiunga na familia hii, nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, share, comment na like ili uwe mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zetu kutoka Bongo, na vile vile uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto kama hizi. So swala la Mzize bwana limesimama kama hivyo. Sijui wewe nini maoni yako, ni kitu gani ambacho unakiona, niandikie hapo chini, yani dondosha comment yako, nitaisoma na kuijibu. See you till next time.